Kabla ya kuendelea, juzi Jumamosi wakati tukiwa airport sasa tunarejea.
Ndio. Sasa ndo mnarudi.
Ndo tunarudi.
Ehe.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na Mzize kwa dakika kama 5 hivi.
Walidi
Walidi airport pale alikuwa amekaa.
Sheikh Walid bwana.
Kwanza nilitaka kujua anajisikia vipi kwa sababu kelele ni nyingi, unajua.
Ndio.
Mechi zote mbili amekuwa anakosa nafasi.
Ndio.
Alinihakikishia kwamba Hansi, mimi niko stable na nina kifua cha kumeza. Kwanza hiyo ni credit kwa sababu kisha kuwa professional player lazima uzoee nyakati zote. Kuna nyakati ambazo unafanya vizuri kama alivyofunga goli sijui ni dhidi ya Namungo ilikuwa kila mtu alikuwa anampongeza.
Ndio.
Kisha kuwa professional kuna wakati unafanya vizuri watu wanakupongeza.
Na kuna wakati unakosea watu wanalaumu.
And then watu wanakukosoa, wanakukosoa.
Ndio mashabiki wa mpira wako hivyo.
Yeah,
Kesho kutwa na kesho kutwa wakitungua timu fulani hapa, watu watasahau yote, watasema bwana huyu mwamba.
Nikamwambia kitu kingine, credit kwako. Watanzania wengi tunakutegemea kwa sababu baada ya John Bocco namba 9 tunayemuona mwingine ni wewe.
Ndio.
Na umri wako bado unaruhusu. Unazungumza ni mchezaji ambaye miaka 20, ametoka 19. Ukiangalia kwenye passport yake miaka 20. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana muda mrefu sana wa kuendelea kujifunza. Nikamwambia wewe sio namba 9 mbaya. Wewe ni namba 9 mzuri.
Yaani hapo uko wewe na Walid.
Na Mzize, ya.
Wewe na Walid tu.
Na Walid.
Hakuna mkalimani pembeni wala nani.
Ya, nimemweka kitchen party.
Wawili tu. Ndio, ehe. Sawa.
Nikamwambia kwa nini unakosa nafasi nyingi sana?
Ndio.
Unakosa nafasi kwa sababu unafanya movement sahihi, pasi zinakukuta kwenye maeneo sahihi ya wewe kuamua mechi. Unachokikosa wewe ni utulivu kwenye box. Ukishakuwa namba 9, ukishafanya yote lazima uwe na utulivu wa kufinish nafasi. Kwa sababu namba 9 anapimwa kwa magoli, sio vitu vingine.
Apimu kwa kukimbia kimbia pale mbele.
Yeah.
Yaani 9 unapimwa kwa jinsi unavyoingia kambani.
Magoli. Kabisa. Sure.
Sio jamaa tunazungumza hivi.
Na anatakiwa ajue namba 9 ni star.
Na mimi kwa sababu hiyo namba 9 unajua mimi mwenyewe nimeshaicheza namba 9.
Eh? Namba 9 ni star, hawapewagi tu hivi.
Mimi najua. Experience. Mimi walikuwa wananiita goal getter.
Yeah.
Mimi wakati na kiputa.
Yeah. Yeah.
Endelea. Mchezo nini bwana?
Nikamwambia kuna movement nyingi za namba 9. Unaweza kukaa blind side. Lakini pia wakati winga wako ana drive anatoka pembeni ana mpira, unatakiwa kuwa naye mbali kwa sababu ma center back wote macho yako kwa winga yule mwenye mpira. So unatakiwa kujiposition eneo ambalo hawakuoni wewe. Mwisho wa siku utafanya mikimbio ya mwisho, utakwenda kukutana na ile nafasi. Na ndio kitu ambacho alikifanya hata kwenye ile nafasi ya Stefan. Alifanya mikimbio ya mwisho kwenye 6 yard box, mpira ukamkuta. Ilikuwa ni kutapu ni mpira kulegeza mguu, mpira ukaingia kambani.